Hiyo masala haya itiyanu nisaa fi adbarihinna, masala ya kuwaendea wanawake kwa lugha maarufu kinyume na maumbile, ni masala mukhtalafun fi, ni masala wanawazuoni wamekhtalifiana. Sababu yake ni nini? Aya ni mujmal, aya haiweki waziwazi, na riwaya nazo vile vile haziweki waziwazi. Nataka nimalizie hapa. Hao mashia wanaotuhumiwa, Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa swali kuhusu masala haya, akaulizwa na nyinyi mnafanya? Akasema sisi ni ahlul bait la nafalu dhalika, sisi ni ahlul, hatufanyi hayo mambo. Nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, yaendeeni mashamba yenu. Haithu ma shi'tum, sehemu yoyote mpendayo, masikioni, kichwa, ndiyo maana ya haithu ma, puani. Kwa sasa
Yani katika vitu ambavyo umeorodhesha nilikuwa nataka uje kuorodhesha hicho kipengele ambacho ndo tunakiongelea. Hii inaonekana wazi ya kwamba we Jalala, yani kumbe hukubali moja kwa moja. Huwezi kukubali hadharani ya kwamba mwanamke ama mtu mkewe amuingilie kinyume na maumbile. Moja kwa moja huwezi kuliongelea hilo jambo. Mimi nilitaka tu wakati unataja hizo sehemu hizo ya kichwani, puani, masikioni, nilikuwa nasubiri kwa hamu itaje hiyo sehemu ya mwisho. Inaonyesha wazi ya kwamba Bwana Jalala wewe una uhakika na unajua kwamba mwanamke haruhusiwi kuingiliwa kinyume na maumbile kwa namna yoyote ile, ila kwa sababu una njaa zinakuchanganya ndio maana unaropokwa ropoko kwa ajili ya kutengeneza ugari. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa nafasi nyingine tena leo kulifikisha hili ambalo tutafikisha, kwa sababu sisi sote tutakuwa masulun juu ya yale yote ambayo tunayasikia machafu, tunaendelea kuyakalia kimya. Ndugu zangu wa Kiislamu, huu ni ujumbe muhimu sana kwa watu wote. Huu ni ujumbe muhimu sana kwa Waislamu wote duniani kuusikiliza na kuweka kichwani. Hawa bwana wanatuaminisha ya kwamba kuwaingilia kinyume na maumbile wanawake ni jambo linalofaa, ijapokuwa wao wenyewe wanaongea kwa kutokujiamini. Huyu Jalala hili jambo analizungumza, analikubali, lakini bado hawezi kujiamini mbele za watu kulizungumza hili jambo. Waislamu popote pale mtakapokuwa, nawaambia mimi Ibrahim leo nipo, kesho nitakuwa sipo. Kumuingilia mwanamke kinyume na maumbile ni haramu, ni makosa makubwa, na sio tunaongea hayo kwa sababu labda ya ushabiki. Hata katika nini, katika kidaktari haiko sawa hii. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kutuhalalishia jambo ambalo kwetu litakuwa lenye madhara. Allah subhana ametukataza jambo lolote kwetu likiwa litaleta madhara, jambo hilo liachwe. Yapo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha moja kwa moja kupitia Qur'ani mwenyewe, lakini yapo ambayo mambo ambayo Allah ameyaharamisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye yeye mtume ndo sisi ndo mtume wetu, ambaye mtume huyu tunaambiwa in huwa illa wahyun yuha, haongei yeye isipokuwa basi ni wahai kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Hawa majamaa wanaitumia hii aya tofauti na ufahamu unaokusudiwa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wabashshiril mu'minin. Aya ni kwamba inatutafsiria wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni vile mashamba yenu mnavyopenda, lakini jitayarisheni wenyewe mbele ya matendo mema na mcheni Allah, na jueni kwamba mtakutana naye, na wape bishara njema waumini. Kwanza kabla ya yote, huyu Jalala unataka kuniambia hii aya hasa makusudio yake Hajaelewa au anatufanyia upuzi. Allah mwisho anasema wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu, muogopeni Allah na huku mkitambua ya kwamba kuna siku mtakutana naye. Manake yapo kwanza tunaambiwa sisi tutakutana na Mola wetu. Kwa nini Allah aseme hayo? Kwa sababu anajua, Allah alifahamu vizuri ya kwamba baadaye watakuja watajitokeza washenzi kama huyu Jalala na wenziwe watakaoibadilisha hii aya kwa maslahi ya duniani. Allah aliposema kwamba muogopeni Allah, manake alijua ya kwamba kuna watu watakwenda kinyume na hii aya, na kinyume na hii aya ni kufanya tendo ambalo Allah hakulitaka, na ndio maana akawaambia watu wamuogope yeye. Wanazuoni wamekubaliana ya kwamba neno harthu ambayo hapo ndo inatafsiriwa harthu ni shamba, lakini shamba iliyokusudiwa hapo ni ile sehemu ya mwanamke ya mbele, kwa sababu shamba ndo lenye kupandwa mbegu. Kwa hiyo sehemu ya mbele mwanaume ndo anatakiwa apande mbegu zake, sio nyuma kama anavyotaka kutuaminisha huyu muhuni. Na sichokijua ya kwamba hii aya inakataza kwa maana isiyo ya moja kwa moja, manake kupitia aya hii hii kuna katazo la kwamba sehemu ya nyuma haifai, lakini aya haikuja moja kwa moja. Basi we Jalala umeshindwa kutambua ufahamu huo juu ya kusoma kwako. Aya basi katika Suratul Mu'minun aya ya 5 mpaka aya ya 7, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun. Allah anaendelea kukataza hiyo sehemu ambayo leo watu wanaiona ni halali baadhi yao, na ambao wanahifadhi tupu zao, Suratul Mu'minun hiyo, na ambao wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao au walio wamiliki wa mikono yao ya kulia, basi hao ni wenye kulaumiwa. Lakini atakayetaka zaidi ya hayo, basi hao ndio wavunjaji wa mipaka. Tafsiri ya aya manake ukitaka zaidi ya hayo, manake ukenda kinyume zaidi ya mbele ulikopewa ni kuvunja mipaka. We Yusuf Jalala, sijui ndo mzee Jalala, sijui ndo nani Jalala, Ali Jalala, we ndo hukuelewa hii aya, unawafanya watu wajinga tu. We ndo hukuelewa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ametaka tu watu waingiliane tu mbele kama alivyotaka mwenyewe, huku nyuma umetaka wewe na wahuni wenzio. Puuzi we. Aya basi katika Suratul A'raf sura ya 7 hiyo kama sitakosea, kuanzia aya 80 mpaka 81, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Namtaje Luti alipoambia watu wake, je, mnafanya uchafu ambao hakuna yoyote katika walimwengu aliyewahi kuufanya kabla yenu? Hakika mnaenda kwa wanaume kwa tamaa badala ya wanawake, bali nyinyi ni watu mnaopitiliza mipaka. Sasa bwana Jalala hapa anaipi aya hii hujui? Hujui kwamba kuna katazo la kwamba wanaume wasiwaingilie wanaume wenzao. Sasa ikiwa sehemu hiyo halali, kwa nini wakatazwe wakati sehemu hiyo hiyo ndo sehemu hiyo hiyo waliwekwa wanawake? Kitendo cha Allah kukataza hapa, manake hili tendo halifai sehemu zote, si kwa wanaume si kwa wanawake, halifai. Na aya kabisa ikaongea wazi ya kwamba wanaofanya haya wametoka nje ya mipaka, na sio kwa wanaume tu. Leo hii unakuja kuwababaisha watu kwa sababu ya njaa zako kijana. Aya hiyo inaharamisha kabisa hilo tendo la kujamiana kinyume na maumbile, hata kama ni kwa mwanamke sehemu, hata kama ni kwa mwanamke, kwa sababu lugha ya Kiarabu na tafsiri ya wanazuoni wameijumuisha katika kauli hiyo, na ndo sawa sawa, wala hakuna kosa hapo. Aya basi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye akiongea kitu tunaambiwa ndo tukichukue, na akikikataza tunaambiwa tukiache. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha. Aya basi, nayo ni maneno ya Mtume. Au Mtume pia hutaki kumuona wewe? Au Mtume wewe humjui? Au humwamini? Au humuelewi? Mtume anasema mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha. Hadithi hiyo imepokewa na Ahmad na Abu Daud pamoja na Tirmizi. Tafsiri ya hadithi ni kwamba amelaaniwa yule ambaye anamwingilia mkewe sehemu ya nyuma. Laana, amelaaniwa. Sasa leo hii wewe unakuja kwenye aya unasema aya kwa sababu hakuna katazo la moja kwa moja iwe halali. Iwe halali vipi wakati Allah huyu huyu tayari ameshamsemesha mtume wake huku? Au unataka Allah aongee kwa njia gani nyingine sio kwa hii? Wewe ulitaka Allah mwenyewe ndo ashuke aseme, atoe sauti, au Ulitakaje wewe? Tunapokea hadithi nyingine kutoka kwa Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la yanzuru Allahu ila rajulin ata imra'atahu fi duburiha. Hiyo hadithi nyingine ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah hatomwangalia kwa rehma mwanaume anayemwingilia mkewe sehemu ya nyuma. We Jalala, una shida gani? Hizi hadithi zote hujaziona. Haya sasa tunakupa hadithi nyingine wewe kutoka kwa nani huyu? Kwa nani mmemsahau huyu? Khuzaima bin Thabit radhiallahu anhu. Aya, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yastahyi min alhaq la ta'tu nisaa fi adbarihinna. Ahmad hiyo ndo kaipokea hadithi. Hakika Allah haoni haya katika haki. Allah hawezi kuona haya kwenye kulizungumzia jambo la ukweli. Sawa? Hadithi inasema msiwaingilie wanawake zenu sehemu ya nyuma. Basi hadithi zote hizi bwana Jalala wewe hujaziona mpaka leo hii ukae na mafikra ya ajabu ya kutaka kuwahalalishia watu. Hadithi na aya zote ambazo tumezisoma zinaonesha kwa wazi ni haramu kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile sehemu ya nyuma. Uislamu umeharamisha tendo hilo kwa sababu ya kimaumbile, ya kiafya na kimaadili. Kuna watu wangapi wanapata shida huko mahospitalini wewe muhuni wewe? Kuna watu wanazaa kwa tabu. Hivi Allah ahalalishe jambo alafu watu wakapatie madhara kule hospitali wakateseke? Halafu bwana Jalala, hebu nikuulize kwanza, wewe umepata ufahamu huu lini ya kwamba jambo hili linafaa? Ukiwa mdogo au ukiwa na utu uzima wako? Na je, ufahamu huu umeupata kwa nani? Kwa sababu ukiwa ufahamu huu umeupata kwa wazazi wako, unataka kutuaminisha kwamba wazazi wako wameingiliwa kinyume na maumbile au vipi? Situkani wazee, namuuliza Jalala. Kwa sababu ikiwa Jalala ufahamu huu kaupata kwa wazazi wake, bimaana Jalala huyu Jalala Shia huyu, wazazi wake wanafanya huu mchezo, na kama wanafanya huu mchezo ndio maana ukapatikana wewe mwenye tabia hizi. Okay, wazazi wako pengine maskini hata hawajui haya mambo, hata hawayataki. Okay, ukubwani kwako unataka kutuambia wewe ndo michezo yako hii, wake zako ndio unawafanya hivi? Subhanallah, muogope Allah kijana, muogope Allah. Unawatukanisha wazazi wako, unajitukanisha wewe, unatukanisha mkeo, bimaana mkeo ndo unafanya haya. Waislamu tuacheni upumbavu bana. Huu jamani muongo, huu jamani mzushi, hafai kusikilizwa. Lakini pia fikra hizi hazipaswi kuwekwa kwenye kichwa chochote cha Kiislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuyafanyia kazi.